Vice versa is true. Yaani kwenye hizo sifa ulizozitaja za mwanamke wa gharama, kwa hiyo ni mwanamke wa bei rahisi.
Kama hana hizi sifa, yani hajitambui, hajiamini, hajitunzi, sio mcha Mungu, yani hajui, yani hawezi kuheshimu fikra na ndoto zake mwenyewe, basi huyo ndo mwanamke wa bei nafuu.
Yeah. Mwanamke wa bei nafuu.
Eh. Kwa hiyo mwanamke wa gharama ndo huyo ambaye nimekutajia, na mwanamke wa bei nafuu wanasema vice versa is it true.
Mm. Is it true?
Yes, hizo zilikuwa peruzi. Una chochote?
Nataka niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania kwamba ili uweze kushiriki mashindano ya Miss Mbeya 2021 unapaswa uwe ni mwanamke wa gharama pia.
Kwamba
Sawa eh?
yeah, of course, of course.
Na kuna vigezo ambavyo tayari vimeshatolewa na kamati ya mashindano kwamba ili mtu uweze kushiriki mashindano haya unapaswa uwe na vigezo fulani. Na hapa niko kwenye ukurasa wa Instagram wa page, ni page maalum kwa ajili ya mashindano inaitwa Miss Mbeya 2021.
Mm.
Ukiingia hapo utakutana na vigezo vya washiriki, na miongoni mwa vigezo hivyo ni pamoja na kuwa na umri wa miaka 18 hadi 25, lakini pia uwe ni Mtanzania, usiwe umeolewa, usiwe na mtoto, usiwe mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, uwe na akili timamu na afya njema, lakini pia uwe na uwezo wa kujieleza, uwe na nidhamu, uwe na elimu ya kuanzia kidato cha nne na kuendelea. Na kama utahitaji maelezo zaidi, basi wasiliana na mratibu ambaye anapatikana kwa nambari ya simu ya 0755 914 230. Sote tunakubaliana kwamba urembo ni heshima, na ili urembo wako uwe ni heshima, basi ni lazima uwe mwanamke wa gharama.
Mimi nasema pia urembo ni ajira.